Apate mwenza sahihi, kwani aliyekuwa naye amemuacha na ameoa mwanamke mwingine.
Ukishaachwa unapaswa kuweka kituo. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu utaamua kutafuta mtu wa kuziba pengo, sio mtu sahihi. Narudia tena, moyo wa mtu ukishaumizwa kwa kuachwa, usianze kuingia kwenye mchakato wa kuingia kwenye mahusiano mengine. Hakikisha umeuganga, umeuponya moyo, umeshuka, umekuwa chini kabisa. Hapo ndipo unapoanza kupanga maandalizi ya kuingia kwenye mchakato mwingine. Lakini ukishaachwa na wewe ukaanza kutafuta haraka, utampata, lakini huyo mtu hatakuwa mtu sahihi, kwa sababu utampata mtu wa kukuzibia pengo la aliyeondoka. Huwezi ukafanikiwa.
Halo, kwenye laini.